Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwamba rais wa Russia Vladimir Putin anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wiki hii. Lavrov amesema kwamba mazungumzo haya yanatarajiwa kufanyika Uturuki na yatakuwa ya manufaa kwa nchi zote mbili.
Как только мы будем иметь ясность.
Putin amesema kwamba hajawahi kukataa kukutana na Rais Zelensky. Kitu pekee anachokifikiria kuwa muhimu ni kwamba mkutano huu ni lazima upangwe vizuri. Kwa sasa hali ni kwamba kuna mgogoro mkubwa nchini Ukraine. Mgogoro huo umekuwepo kwa muda mrefu na matatizo yamekuwa yakiongezeka. Hiyo ndiyo sababu ni vyema wakutane na wabadilishane mawazo.
Kremlin imesema kwamba mazungumzo ya amani kati ya Russia na Ukraine huenda yakafanyika kesho Jumanne nchini Uturuki na kwamba ni muhimu kuwa yanafanyika ana kwa ana. Uvamizi wa Russia nchini Ukraine umeingia siku ya 33. Waokoaji wanaendelea kutafuta miili ya watu chini ya majengo yaliyoharibika kutokana na mashambulizi ya mabomu. Japo wanajeshi wa Ukraine wametoa kijiji cha Bashatanka kutoka kwa wanajeshi wa Russia, kijiji hicho kimeharibiwa vibaya kutokana na vita hivyo. Swala kuu katika mazungumzo kati ya Zelensky na Putin litakuwa uhuru wa Ukraine. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba karibu raia 1,100 wamekufa na zaidi ya watu milioni 4 kutorokea nchi jirani kutokana na mapigano hayo. Vita vya uchokozi vilivyoanzishwa na Russia kwa jirani wake Ukraine vimeingia wiki ya tano. Zaidi ya raia milioni 10 wa Ukraine hivi sasa hawana makazi na ndani na nje ya nchi. Russia inaendelea kupiga mabomu kutoka nchini Ukraine licha ya Kremlin kutangaza mipango mpya ya mapambano upande wa mashariki mwa nchi. Katika ziara yake nchini Ulaya, Rais Joe Biden amesema rais wa Russia Vladimir Putin kwa mabano hawezi kubakia madarakani, lakini baadaye maafisa wa Marekani walifafanua kwamba Washington haitaki mabadiliko ya utawala. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi Arash Arabasadi.
Makombora aina ya Kalibri yalirushwa kutoka Black Sea upande wa kusini mwa Ukraine wakati vita vya Russia kwa jirani yake vikiingia mwezi wa pili. Wizara ya Ulinzi ya Russia inadai kuwa ilifyatua makombora kwenye miundo mbinu ya majeshi ya Ukraine. Wakati huo huo, katika mji wa Ukraine wa Lviv, zimamoto wanafanya kazi kuzima moto uliotokea kwenye kinu cha kuhifadhi mafuta ambacho kilipigwa na makombora ya Russia. Siku iliyofuata watu waliomba hifadhi kwenye kanisa moja mjini Lviv la Holy Eucharist. Uvamizi wa Russia nchini Ukraine ulilenga hotuba iliyotolewa na Rais Joe Biden katika mji mkuu wa Poland, Warsaw, siku ya Jumamosi.
Ukraine kamwe haitoipa ushindi Russia. Watu huru wamekataa kuishi katika dunia isiyokuwa na matumaini na iliyo gizani. Tutakuwa na maisha tofauti ya baadaye, hali nje ya siku za usoni iliyojikita katika demokrasia na misingi, matumaini na mwanga wa ustaarabu na heshima ya uhuru na uwezekano. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mtu huyu Putin hawezi kubakia madarakani.
Hotuba ya Biden ilihitimisha ziara yake ya siku 4 Ulaya ambako alitembelea kikosi cha jeshi la anga cha kitengo cha 82 na wakimbizi walioko nchini Poland. White House baadaye ilifafanua kuwa maoni ya Biden aliyosema hayakuwa na maana ya kubadilisha utawala huko Moscow, na maafisa wengine wa Marekani walieleza dhahiri kwa hiyo sio sera ya Washington.
Anytime you say
Wakati wote unaposema au hata kama alivyosema Biden, alipendekeza kuwa sera yake inataka mabadiliko ya utawala. Hili linaweza kuwa ni tatizo kubwa. Utawala huu umefanya kila kitu inachoweza kusitisha kuenea kwa tatizo. Kuna mengi unaweza kufanya kuzuia kusambaa kwa vita badala ya kutaka mabadiliko ya utawala.
Than to call for regime change.
Wengine wanasema matamshi ya Biden mwisho wa hotuba yake kuhusu Putin yasiwe ndiyo lengo.
This should not overshadow.
Hili lisigubike kile ambacho ni jambo muhimu sana na ziara ya mafanikio huko Ulaya, moja ambayo Marekani kwa kweli imeongoza kama ilivyofanywa kwa ufanisi kwa kweli wakati wote katika juhudi hizi na ambazo zimefanywa kwa pamoja, kuongozwa na hatimaye kuisha katika hotuba. Ilikuwa ni hotuba yenye maneno mazito sana kwa kweli.
It was a very, very strong statement, obviously.
Wakati Russia ikiendelea kushambulia, huu moshi mnene umejaa hewani ambao umeharibu makazi ya watu katika nje ya viunga vya Kiev.
Kila mtu ni vyema angazie lengo moja, kuhakikisha kwamba Ukraine ina uwezo kifedha Ni thabiti na inapinga na ina nguvu ya kujitetea mpaka lipatikane suluhisho la kisiasa. Jinsi ya kurejesha tena maeneo yao ya Ukraine, kuna amani kote Ulaya.
Is there.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake alirejea tena wito wa vifaru, magari ya kivita pamoja na ndege, akilinganisha uvamizi wa Russia na jinsi Wanazi walivyojaribu kuikamata Ulaya miaka 80 iliyopita, akiongezea kwamba hakuna atakayewasamehe. Hadija Riami, VOA, Washington.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa Israel pamoja na mataifa manne ya Kiarabu wamefanya mazungumzo ya kihistoria kuhusu masuala ya nyuklia ya Iran pamoja na misukosuko ambayo imetokea duniani kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Mazungumzo hayo yamewaleta pamoja mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco kwenye ardhi ya Israeli kwa mara ya kwanza. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Mkutano wa Negevu ulifunguliwa Jumapili jioni, unafanyika wakati Marekani na washirika wa Ulaya wameelezea kughadhibishwa kwamba mataifa ya Mashariki ya Kati hayajaonyesha uungwaji mkono mkubwa wa Ukraine kutokana na uvamizi wa Russia na kwamba hawajajitenga na Moscow. Lakini rais wa Palestina Mahmoud Abbas amekataa shinikizo lolote la kumtaka kuikosoa Russia na badala yake alizishutumu nchi za Magharibi kwa kile amekisema ni kuwa na misimamo tofauti iliyosema imeiadhibu Moscow wakati imekosa kuzingatia uhalifu wa Israel dhidi ya Palestina. Blinken amesema kwamba mafanikio yaliyopatikana kutokana na makubaliano ya Abraham siyo hatua mbadala kwa mafanikio yaliyopatikana kati ya Wapalestina na Waisrael.
As we do, we have to be clear that
Tunastahili kuwa na msimamo ulio wazi kwamba mikataba ya amani ya kikanda siyo hatua mbadala kwa mafanikio kati ya Israel na Palestina.
are not a substitute for progress between Palestinians and Israel. One of the issues we discussed today was how countries involved in the Abraham Accords and normalization,
Baadhi ya mambo ambayo tumejadiliana leo ni kuhusu namna nchi zinazohusika na mkataba wa Abraham na zile zilizo na uhusiano wa muda mrefu wa kidiplomasia na Israel zinavyoweza kuisaidia mamlaka nchini Palestina na watu wa Palestina kwa njia thabiti na kuboresha maisha ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi na Gaza.
as well as those that have long-standing diplomatic relations with Israel, can support the Palestinian Authority and the Palestinian in concrete ways to have a positive impact on the daily lives of Palestinians in the West Bank and Gaza.
Waziri wa mambo ya nje wa Bahrain Abdulatif Al Zayani ametoa wito kwa Israel na Palestina kujadiliana ili kufikia mwafaka utakaozingatia maslahi ya nchi hizo mbili kufuatia ziara ya kihistoria ya waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett katika nchi hiyo ya Ghuba yenye utajiri wa mafuta.
Kila mara swala la Palestina lipo mezani kwa mjadala, na unavyojua msimamo wetu ni kutaka pande zote mbili kujadiliana. Huu ndio msimamo wetu, na msimamo wetu ni kutaka suluhisho linalokubaliwa na mataifa yote mawili.
Waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid amesema kwamba uhusiano unaoimarika kati ya Israel na mataifa mengine ya Kiarabu unafanya Iran inakuwa na wasiwasi.
This new architecture, the
Mpangilio huu mpya wa ushirikiano tunaojenga unatishia na kuwazuia maadui zetu, hasa Iran na washirika wake.
Mazungumzo ya nchini Israel yanajiri wakati kuna matumaini kwamba mkataba wa mwaka 2015 kuhusu silaha za nyuklia za Iran utarejeshwa hivi karibuni. Mkataba huo unaopingwa na Israel pamoja na mataifa mengine ya Kiarabu. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya amesema kwamba mkataba huo wa Iran unaweza kufikia katika siku chache zijazo. Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain waliunda ushirikiano na Israel chini ya mkataba wa Abraham uliosimamiwa na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Baadaye Morocco ilianzisha uhusiano mpya na Israel katika mkataba mwingine uliosainiwa na Trump.